Mtazamaji, kwa muda mrefu kaunti ya Kericho imejulikana kwa uzalishaji wa majani chai, na licha ya kilimo hiki kuwasaidia wakazi kujikimu kimaisha, wakulima wamekuwa wakipitia changamoto kama bei kudorora au kama kudorora kwa bei. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Quinto Wafula, ni kwamba wakulima katika eneo hilo wameombwa kukumbatia ukulima wa mazao mengine ili wasiathiriwe pakubwa na tatizo la kutegemea zao moja.
Kaunti ya Kericho ni baadhi ya kaunti ambazo zimekuwa zikitegemea pakubwa zao la majani chai, zao hili likiwapa wakulima mapato, japo baadhi wakiwa na malalamiko haswa kwa suala la bei kutokuwa ya kuridhisha. Katibu katika Wizara ya Kilimo Paul Rono akiwapa wakulima suluhisho.
That we need to have variety produce. Vile ninasema lazima tuwe na vitu zingine ya kupanda, sio majani chai peke yake.
Rono ametaja kuwa wameanza kuwapa wakulima mazao mengine na pembejeo za kuwapiga jeki wanapokumbatia mabadiliko hayo yenye nia ya kuwafaa wawekezaji.
Tumeanza kupeana seedlings ya avocado, macadamia, coffee kwa pahali penye wanapanda coffee na maneno ya pareto.
Katibu huyo pia amesifia faida kubwa ambayo zao la parachichi linaweza kuleta, wakati huo huo akisifia urahisi wa kuanza na kutunza ukulima huo.
Avocado give you 25 shillings, 25,000 a year. So if you have 20 avocados, hiyo inakaa kama hesabu ni around 500,000. Only 20. Na unapanda na majani chai.
Isitoshe, Katibu Rono amewahimiza wakulima kuchukua mbolea mapema kutoka kwa maghala ya kitaifa nafaka ili kuendeleza kilimo na hivyo kupata mavuno ya kuridhisha.
I want to urge them to come collect fertilizers now when there is time to avoid the last minute rush and also inconveniences which they are likely to get when the queues are very long.
Mbunge wa Bureti amesifia jinsi ambavyo serikali imewekeza katika kuwasaidia wakulima, akiwataka wakaazi kutumia fursa hiyo vilivyo.
Wengine wachukue kule Litein, kila mtu achukue mbolea kwa ile store iko karibu. Agricultural aggregation centers and stores, it will be in support of those satellite stations.
Quinto Wafula, TV47.